Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ukasema umejificha, ukakaa sehemu ukiamini hapa hakuna anayeniona. Ni sawa, katika wanadamu hatuwezi kukuona, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Siku moja Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, usiku akiwa anafanya doria yeye na moja ya wafanyakazi wake, wakafika katika mtaa mmoja katika mji wa Madina, wakapita katika nyumba au karibu na nyumba, wakasikia mabishano ya mtoto, binti na mama yake. Mama anamwambia binti, ongeza maji. Binti anamwambia mama, siongezi. Ongeza maji kwenye maziwa ili yawe mengi, tukiuza tupate faida. Mtoto akamwambia mama, hapana, siongezi. Mama akamwambia mtoto wake, unamwogopa Umar? Umar mwenyewe hatuoni muda huu. Maana Umar alipitisha amri kwamba ikigundulika mfanyabiashara maziwa yana maji, basi hatua kali zitachukuliwa kwake. Sasa mama anamwambia mtoto, unamwogopa Umari? Hapa tulipo hatuoni. Mtoto akamwambia mama, mama, mimi simwogopi Umari, bali namwogopa Mungu wa Umar. Yule alomuumba Umar ndo mimi namwogopea, kwa sababu huyo ananiona, lakini Umari mwenyewe kweli hanioni. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akafurahishwa na msimamo wa binti, na ilipelekea Umar ibn al-Khattab akamposa yule binti kwa ajili ya mtoto wake akiitwa Abdullah. Kwa hiyo kisa hiki japo ni kwa ufupi, kinaonyesha msimamo wa binti huyu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakumwogopa mama, sababu mama atabaki ni mama, lakini katika kumuasi Mwenyezi Mungu akamwacha mama, akamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndivyo ambavyo tutatakiwa tuishi hivyo. Mwenyezi Mungu anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa abudiwe yeye. Wabilwalidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Kweli tumeamrishwa tuwatendee wema wazazi, tuwatii wazazi, tuwapende wazazi, tuwaheshimu wazazi, tuwasaidie wazazi. Tumeambiwa hivyo. Lakini wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'an, wakikulazimisha wakakutaka hao wazazi, pamoja na kwamba tumeamrishwa tuwatii, lakini wanakutaka katika jambo ambalo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hapo tena hakuna kumtii mzazi. Anakulazimisha, anakutaka, anakuelekeza katika jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu au la kumuasi Mwenyezi Mungu, hapo tena hakuna toa kwa mzazi. Na ndicho alichokifanya binti huyu. Hakujali kwamba huyu ni mama anayenielekeza hili. Alichojali ni kwamba hili analonielekeza mama ni kosa. Ni kweli nikikubali kuongeza maji kwenye maziwa, mzazi wangu atafurahi na tutapata faida, lakini nini matokeo yake? Nitakuwa nimemuudhi Mwenyezi Mungu na nimemkosea Mwenyezi Mungu. Ipi bora? Sasa wengi katika jamii zetu makosa kama haya tunayo mengi mno. Mzazi anaweza akamtuma mtoto kipindi cha kusali, au akamtuma katika jambo ambalo ni la haramu.
Baadhi ya nyumba zetu nazo kakuta kijana anaswali au binti anaswali, lakini wazazi hawasali au wanatumia vilevi. Anamtuma mtoto, kaniletee chupa moja ya Serengeti au ya Konyagi au pombe, hata kama ni ya kienyeji, muhimu ni pombe, sigara. Anamtuma mtoto, anaona huyu ni mzazi wangu, anaenda katika jambo la haramu, ni kosa hili. Kwa nini? Kwa sababu hatujui na hatutaki kusoma. Kwa hiyo tutaingia katika matatizo mengi kwa sababu ya kutokusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ametuumba akatuweka katika huu ulimwengu? Ana malengo maalum. Lengo la kuletwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu sio kilimo, wala sio biashara, wala sio ufugaji, wala sio kazi yoyote unaijua wewe. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo la kuja tumwabudu yeye. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waje kuniabudu katika huu ulimwengu. Tukaletewa sheria mbalimbali ndani ya Qur'ani, hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni halali, hili ni halali, yote tukaelekezwa na tukaelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wa kutufundisha. Hakuna jambo isipokuwa ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwenyewe, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha katika uwanja mweupe kiasi kwamba kila mmoja anaona. Sasa wakupotea hapo ni yule ambaye ameangamia, na wapo watapotea wengi, na wameshapotea wengi, pamoja na kwamba tumeachwa katika uwanja mweupe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo la kumwabudu yeye. Tokea ameumbwa Adamu alayhi salam, karne 10 hawakujua kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi yoyote. Karne 10 kuanzia ameumbwa Adamu, karne 10 baadaye Mwenyezi Mungu hajafanyiwa kosa lolote na hao walokuwepo. Dhambi ya kwanza kukosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanadamu ni dhambi ya shirki ambayo ilipatikana baada ya karne 10 kuanzia kuumbwa Adamu alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema waqalu la tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wala yauqa wa nasra. Wadda, Yauqa, Yaghutha, hawa walikuwa ni Waislamu safi ambao waliisoma dini na wakaifanyia kazi dini kama itakiwavyo. Dini ni hii hii ya Uislamu, sio kama kulikuwa na dini nyingine. Hapana, inna dina inda Allahi lislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu tokea enzi hizo. Walaqad ba'athna fi kulli umma rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut, tulipeleka mitume katika kila umma, wote amri yao ilikuwa ni moja tu, kuambia watu muabuduni Mwenyezi Mungu, wote kuanzia Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dini nyingine, ni moja tu. Kwa karne 10 wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika karne hii ya 10, zama za Nabiullahi Nuhu alayhi salam, ndo walitokea hawa watu watano wacha Mungu, wafanya ibada, wenye elimu, wakafariki kwa muda tofauti, wakafariki. Baada ya kufariki, sheitani ambaye tuliambiwa na Mwenyezi Mungu, Adamu anaambiwa kwamba huyu sheitani na adui yako, fattakhidhuhu aduwa, tambueni na mumfanye ni adui yenu rasmi. Yani sheitani na adui yetu wa wazi. Kila ambalo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu au na Mtume, yeye huwa anakaa njiani kuzuia tusilifanye. Na kila ambalo tumekatazwa, yeye ndio anapowaitia watu, njooni kwenye hili, na kulipamba lionekane ni zuri. Na ndio utaona karibu dhambi zote, sema dhambi zote, wanadamu wanaofanya dhambi, katika dhambi hizo wanazipenda na kuziona ni nzuri. Mtu yuko tayari kutoa pesa zake, gharama, muda, kwa sababu ya jambo la haramu kwa urahisi sana. Lakini kwenye jambo ambalo la kheri, hata kama la thamani ndogo, yahitaji imani zaidi. Na ndio maana twashindwa na mambo madogo ya kheri, lakini mabaya ya shari tunao uwezo nao mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu sheitani kwenye yale mazuri anatuzuilia na kutuonyesha picha mbaya, na sisi tukayachukia, wakati ndio kheri. Yale ambayo ni mabaya anayapamba, yanaonekana mazuri na mepesi, tukayafanya. Wadda na hao wengine wanne wakafariki, sheitani akawaendea. Zile zama walizoishi hawa watu watano hawa wacha Mungu waliokuwepo zama zile wakifariki na walioishi nao hawa wakaisha, kila mmoja kwa siku zake wakafariki hadi wakaisha wote. Sheitani ana mipango ya muda mrefu, sio muda mfupi. Anahitaji jambo baada ya miaka 100 ijayo, anaanza leo. Na ndicho alichofanya hivyo. Watu walioishi na wale watu watano walipofariki wakaisha wote, wakaja wengine wapi, yani zama nyingine, akawafuata hawa wapi, akawaambia haya makaburi mnayoyaona 1, 2, 3, 4, 5 yalikuwa ni ya watu wema ambao walikuwa wacha Mungu, na kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kutoa darsa na kutoa nasaha kwa watu. Sasa msiache tu hivi haya makaburi yakasahaulika, wakeni alama. Wakaona jambo zuri, sheitani anawaelekeza, lakini wao hawakujua hivyo. Wakaweka alama hili la Wadda, Suwaa, Yauka, Yaghutha, Nasra, wakaweka alama yote katika zile maskani zao walikuwa wakikaa. Hawa walioweka alama hawa, sheitani hakuwaambia zaidi ya hivyo. Wakaishi nao hawa hadi wakaisha, wakaja wengine. Hawa waliokuja wengine, sheitani akawafuata, ndio akawaambia, naona haya makaburi Wadda, Yaghutha, Yauka, Nasra, hawa walikuwa watu wema wacha Mungu wenzenu. Ndio akaanzia hapo, wenzenu walopita walitumia makaburi haya kwenda na kueleza shida zao ndogo ndogo, na wakasaidiwa wakafanikiwa. Sasa ninyi mbona mnayaacha tu haya, msitumie fursa kama walivyotumia fursa wenzenu? Wakaona kumbe jambo zuri katika wale ambao ni wajinga wasiojielewa, wakakubali. Wakaanza kwenda moja moja. Mtu ana shida, anahitaji mke, anahitaji mtoto, shamba kuna tatizo, anaenda anaeleza, sheitani anawafanyia wepesi katika kile walichoomba kinakuwa. Wakaanza sasa kuyaomba makaburi. Hapa ndo shirki ya kwanza kutokea kwa wanadamu, na ndo zikaendelea hadi leo hii, mpaka mtu anaenda kwa mwenzie asaidiwe, aombewe, akiamini kwamba huyu ana uwezo kunisaidia. Hilo ni kosa. Kwa nini anaenda? Kwa sababu hajui. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaitahadharisha sana shirki ndani ya Qur'an, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Inna Allaha yaghfiru adhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Lakini inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi akishirikishwa. Kwa nini? Ana wivu mno kwamba amekuumba uje ufanye ibada halafu ache ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ile ibada uielekeze kwa asiyekuwa yeye, linamuuma mno Mwenyezi Mungu. Sisi tu kama wanadamu, umejaliwa umepata watoto watatu, wanne, watano, wa kiume au wa kike, halafu itokee una shughuli zako, unapotoa maelekezo, talima mahala fulani au mtafanya kazi fulani, ukaondoka zako, ukarudi ukakuta hawakufanya. Hakuna mzazi anayefurahishwa, ni mpaka asikie kwa nini hawakufanya, apewa sababu. Lakini ikitokea mtoto wako unamwamrisha kufanya kazi fulani akawa hafanyi, halafu unamuona kwenye mashamba ya wengine au kwenye kazi za watu wengine anafanya kwa ubora, halafu kwako akija anataka chakula, sidhani kama kuna mzazi wa kuweza kumpa mtoto huyu chakula. Afanye kazi huko halafu kwako aje ale. Hakuna mzazi anafurahishwa na hivi. Hawa ni watoto wetu. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo la kumwabudu, halafu kaabudu kingine, jiwe, mti, pango, mwanadamu mwenzio, ndege, kuku na vinginevyo. Hili linamuudhi mno Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu anasema atakayefariki akiwa naabudu kingine kisichokuwa mimi simsamehi ng'o. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, madhambi mengine anaweza kukusamehe, lakini sio shirki. Ametuumba ili tumwabudu, sio kumshirikisha. Shirki maana yake nini? Sarfu, kuelekeza ibada yoyote kwa kiumbe kingine, yani kuelekeza ibada yoyote kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni swala, kama ni dua, kama ni kuchinja, kama ni kuogopa, yote ukaelekeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hii ni shirki. Katika jambo ambalo mwanadamu au kiumbe yule haliwezi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kuna vitu unaweza kumwendea mwanadamu mwenzio akakusaidia. Unahitaji chumvi, unaenda kwa jirani, unauliza nahitaji chumvi, anayo atakupa, hana atakwambia sina. Anao uwezo wa kuipata chumvi, lakini huwezi kumwendea mwanadamu mwenzio umwambie nataka uniponye na tatizo fulani, nataka uniponye. Hakuna anayeponyesha zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hizi dawa ni sababu tu, na ukiamini kwamba dawa hii inaponyesha kwa namna yoyote itakapokuwa nitapona kwa kupitia dawa hii, tayari hilo ni kosa. Hata tukienda kwa madaktari, usiamini kwamba daktari anaponyesha. Daktari ni sababu tu ya kukuelekeza kitu cha kufanya, lakini mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu. Hata ruqya, sema fulani bwana anasoma ruqya vizuri sana na alinisomea nikafanikiwa. Hakuna anayefanikisha kwenye ruqya, kwenye kumsaidia mwanadamu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ukiamini kwamba ruqya hii bwana huyu akinisomea nitapona, na ruqya yake zina ni mujarabu, yani kosa hilo. Anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu. Yule mwanadamu ni sababu, sio mponyeshaji, sio mwondoa balaa. Ukiamini kwamba akinifanyia jambo fulani mtu fulani na faulu katika jambo ambalo hakuna anayeliweza zaidi ya Mwenyezi Mungu, hilo ni kosa. Ama katika jambo ambalo mwanadamu analiweza, hiyo haina tatizo. Kwa hiyo shirki imegawanyika sehemu mbili, kubwa na ndogo. Kuna shirki kubwa ambayo akiifanya mtu anakuwa sio Muislamu, na kuna shirki ndogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Shirki ndogo ni aria, kufanya, na hili lamtokea Muislamu yeyote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wama minna illa, na hakuna yote katika sisi ila wakati mwingine inaweza katokea.
Lakini ni mara chache. Ukiona hivyo unarudi katika mstari. Inawezekana umeingia kusali ukamwona mwalimu au shekhe wako, ukaanza kuswali kwa unyenyekevu, kwa sababu ajue kwamba wewe unafanya jambo hilo au unalifanya kwa ubora wake. Hili ni kosa, lakini hii shirki haimtoi mtu katika Uislamu. Unaamini kwamba mwezeshaji, mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu, lakini ukafanya kwa wakati ule kidogo umetoka, haina tatizo. Lakini ukiamini kwamba mwanadamu au pango au mzimu au ndege au 100% ndio kitakachokuwezesha katika hilo ambalo unalolitaka, ni shirki kubwa. Shirki kubwa imegawanyika sehemu tano. Hatuna muda wa kuyafafanua sana, lakini kwa ufupi, kuelekeza ibada, kuelekeza haja, kuelekeza shida, shida ambayo haiwezi mwanadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni shirki kubwa. Sasa mwanadamu anakosa maarifa, amelala usiku, mara kaja bundi kalia ndani ya nyumba kwenye paa, watu wakapata wasiwasi. Ndege yule maisha yake yeye anafanya usiku, mchana analala. Kwa hiyo kufika kwenye nyumba ya mtu usiku katika paa ni vitu vya kawaida tu, ndio maisha yake. Sasa akitua katika nyumba sio kwamba eti ndio iwe sababu fulani. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofariki mtoto wa Mtume Ibrahimu alaihi salam, jua lilipata. Baadhi ya watu wakasema, yani jua limepatwa kwa sababu ya kufariki mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, jua halipati kwa sababu ya kifo cha yeyote. Kifo hiki ni jambo lingine, na kupatwa kwa jua ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahusiano yoyote. Ni mambo yanaweza katokea kwa mpango Mwenyezi Mungu vile ulivyo. So mwanadamu anakosa maarifa, anaenda kwa mwanadamu mwenzie, anahitaji mali, anahitaji mke, anahitaji mtoto, kwa shambani kuna matatizo yanayotokea, bwana naomba unisaidie, unifanyie namna fulani huko shambani kwangu kuwa na amani. Anayeweza haya ni Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwanadamu anayeweza. Na hata huyo anayedaiwa ana uwezo huo, kwake yeye hayawezi. Kama angeweza yeye, tungeona kwake kuna unafuu. Watu tu kwa sababu ya kutokuwa na elimu, kujawa na hofu, kutokuwa na upeo wa elimu, wakaona bwana fulani mtaalamu. Hakuna utaalamu wowote, hakuna utaalamu wowote. Utaalamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ni kukosa maarifa na kudanganywa. Kwa baadhi ya wanaochuoni wanasema rizqul ulamai tahta aljuhala, riziki za wanaojua asilimia kubwa zipo kwa wale ambao hawajui. Manake wanadanganywa wakatoa, na wale wakipewa wanafurahia, wakijua huyu ndo hajui, basi mara kwa mara watamsumbua ili azidi kutoa, na wao wanazidi kufaidika. Lakini nao pia wale wana makosa, kwa nini wanawadanganya wenzao? Watu kwa sababu athari ya shirki, moja ya athari ya shirki ni kuenea ujinga, kuzagaa na watu kuwa na hofu, kuwaogopa wengine kwamba wana uwezo wa jambo fulani wakati hawana uwezo huo. Watu hatufanyi biashara mpaka tuende kwa waganga fulani wakatuangalizie. Wakizaliwa watoto jina mpaka ukamwangalizie, tutaka kuolewa, kuoa mpaka. Kwa nini tuna akili zetu tumeshikwa kama tumefungwa mnyororo? Twendeni hivi tunaenda, twendeni huku tunaenda. Akili zetu bado tu hazijafanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutuleta katika ulimwengu ili tumwabudu yeye.
Sio tumwogope mtu yoyote. Juzi tu au siku tatu nne zilizopita nilikuwa kwenye kibanda changu, katoka njiwa, hao njiwa wanaofuga, kapita kwenye mlango wa kwanza, mlango wa pili, mpaka akaja akatua kichwani. Mtu mmoja akaniona, sema ndege huyo, njiwa huyo. Nikampiga kofi, kaanguka chini. Nikataka nimshike, akaniachia manyoya, akatoka nje. Nikataka nimshike kule, akaruka huyo, akaondoka. Mama mmoja akasema, ah, ustazi wa kheri huyo. Ngombe usi ndege alikuwa na maisha yake, alipotea njia, ameshindwa, ameruka basi. Lakini yangempata mwingine angekuwa ni makubwa. Na Waarabu walikuwa nayo tabia hiyo, ndege akiwa na safari zake, wana ndege wanawafuga, anamshika, anamrusha, akielekea upande wa kushoto, kama alikuwa na mpango wa safari, ndio hiyo safari haendi tena. Akielekea upande wa kulia, sema mashaallah, safari ya khair. Mtume akasema mmoja wenu asirudishwe, asiache jambo aloazimia kwa sababu ya imani kama hizo. Sasa ndege ukimwachilia mawili ataruka, ima aende kushoto, ima aende kulia, tategemea yeye ameona wapi pa kwenda. Sio kwamba eti ameenda kwa sababu huku kuna mkosi na huku kuna kheri. Kul inma ta'irukum inda Allah. Waislamu tunatakiwa tusome. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 akiwa Makka akifundisha watu kumjua Mwenyezi Mungu tu basi, hawajaamrishwa ibada yoyote, hakuna kufunga, hakuna kuswali, hazikuwepo. Wakajengwa kiimani mpaka walipohamia Madina mwaka wa pili, ndio ibada ya kwanza analetewa ya swala na funga. Kwa nini? Kwanza wamjue Mwenyezi Mungu. Walipomjua Mwenyezi Mungu ndo zikaja sasa ibada nyinginezo. Na sisi ni hivyo hivyo, tunakuja kwenye misikiti katika ibada mbalimbali, lakini bado tuna imani na mambo ya nje zaidi kuliko ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda kwenye maeneo mbalimbali tunayokwenda katika dawa, unazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu, dakika 10, 15 baadaye watu wanarudi katika shirki zao. Au mvua imechelewa kunyesha, asubuhi watu wakaswali swala ya sahihi kabisa ya kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini ikifika jioni watu wanaenda kwenye miungu yao. Yaani hawaamini, wanaamini zaidi mizimu yao na miungu yao. Hili ni kosa. Kumlinganisha Mwenyezi Mungu katika ibada na kiumbe chochote ni kosa kubwa hili. Ni shirki ambayo Mwenyezi Mungu hawezi akaisamehe kwa yeyote. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tumalizia sehemu ya pili ya khutba yetu, tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki, ndiye mwendeshaji, ndiye mwezeshaji wa kila jambo ambalo unalolijua wewe na tusilolijua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo alionao, tumeamka asubuhi na mpaka muda huu kwa uwezo wake. Kuna ambao washakula mara mbili mara tatu vitu mbalimbali. Kuna wengine hawajala mpaka muda huu, lakini wengine wana matarajio Yaani almuhimu tunahangaika mihangaiko mbalimbali na maisha yanaenda hivyo. Anayefanya yote haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mwingine mwenye uwezo kama Mwenyezi Mungu katika hili. Mfano, mkoa wa Tanga, mkoa mmoja wa Tanga, mpaka muda huu maisha ya watu yanakwenda, mwingine amekula chungwa, mwingine amekula ndizi, mwingine ugali, mwingine ubwabwa, mwingine maharage, mwingine maji, hivi. Lau kazi hii wataachiwa wanadamu, labda tuseme nchi zote za Ulaya Magharibi zilete wafanyakazi wao na wahudumu wao ndani ya mkoa wa Tanga kwa muda wa siku 5 kuhakikisha kila mmoja anapata anachokitaka, au kila mmoja wampe kiasi, huyu apewe chungwa, huyu apewe ndizi, hivyo ndani ya siku 5 hawawezi. Kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, sababu yeye ndio muendeshaji, ndio mwezeshaji, ndio mtoa riziki. Kwa maana hiyo aombwe nani? Aombwe Mwenyezi Mungu. Shida zetu tuzielekeze kwa nani? Tuzielekeze kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa kile cha Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa kwamba amefanya zinaa, alafu ukapita muda mrefu hakuna aya wala utakaso wote unaokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mtume kumtakasa Aisha, kiasi kwamba habari zikajulikana kwamba Aisha amefanya zinaa. Aya zilipokuja zikamtakasa Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazisoma zile aya na akafurahishwa, Mwenyezi Mungu amemtakasa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba hakufanya zinaa, na wale watatu walioshiriki au waliohusika wote wana adhabu, na watatu wale wana adhabu kubwa zaidi. Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye ni baba wa Aisha alimwambia Aisha kama binti yake, basi mshukuru Mtume. Aisha akasema siwezi kumshukuru Mtume, anahusika vipi kwenye hili? Hajanitakasa yeye, amenitakasa Mwenyezi Mungu. Sasa namshukuru kwa lipi? Kama ni sisi leo ungemshukuru yule kwamba umewezesha, umefanyaje? Aisha anamwambia babake nimshukuru kwa lipi? Lakini kabla ya hapo Mtume alimfuata Aisha na kumbembeleza angalau aseme basi nilifanya tu bahati mbaya. Aisha anamwambia Mtume, mimi sijafanya zinaa, na kwa makubwa zaidi nasema kama alivyosema Nabiullah Yaqub, wa ufawidhu amri ila Allah, jambo langu hili namwachia Mwenyezi Mungu, sisemi namwachia mwanadamu. Wa ufawidhu amri ila Allah, namkabidhi Mwenyezi Mungu, namwachia aweze kutoa suluhisho. Ndio zikaja aya za kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Hakusema Aisha basi Mtume nisamehe, yameshapita haya basi. Wa ufawidhu amri ila Allah. Kwa nini? Kwamba mwezeshaji, mwendeshaji, mjuzi, anayeona, anayejua kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ya kwake anamshinda, halafu wewe unamwendea akusaidie. Tunakaa na mwanadamu, kwa mfano hapa ndani paka anatushinda, mbwa anatushinda, nazo kakaa usijua huko nyuma kuna nini. Na paka umekaa naye pembeni, umeangalia wote upande mmoja, lakini ukashangaa ghafla paka ameruka. Amejuaje?
Anatushinda katika baadhi ya vitu, kwenye kunusa, kwenye kusikia, ambapo uwezo huu mwanadamu hana. Halafu mwanadamu huyu ndo unamwendea kueleza habari zako za kesho, wakati kesho yake yenyewe haiwezi. Tunakosa maarifa mno, na ni ujinga mkubwa ambao tunao wa kutokumjua Mwenyezi Mungu, tukatatizwa na shetani. Yule shetani ambaye tuliambiwa fattakhidhuhu aduwa, eleweni huyu ni adui yenu. Sisi tumemfanya rafiki, anatuzuilia katika ya kheri, anatuita katika ambayo ni shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ibadallah, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa aqimus salat.